Mchungaji wako hana ufahamu fulani. Kuna uwezekano mchungaji wako kuna maarifa hajapata, lakini wakati anatoa maelekezo kwa maisha yako, Mungu huwa anatii. Tuko pamoja? Tuko pamoja chameni? Mungu anatii vizuri. Mungu atii yale maagizo utaambiwa kule nje. Glory to God. Tuthamini watumishi wetu. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Hii ndio mchezo kanisa. Kila Jumapili watu wanaombewa wanaanguka chini, ati mapepo, ati mapepo. Kwani nikutoe pepo leo? Jumapili nikutoe pepo, Jumapili nikutoe pepo. Pastor mwingine tukimwalika anakutoa pepo. Wewe ni mtu wa aina gani? Hili pepo alichawahi enda? Chakula gani unakula kinasababisha pepo hataki kwenda? Halafu hapo tunachukua vitu vizuri na vitu inachukuliwa vizuri. Halafu tunasema ibada ilikuwa na upako, ilikuwa mzuri, wakati watu wanaanguka mapepo wakichomeka. Na ni watu wale wale. We need to change. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na watoto, hauwezi kutamani watoto hawa urudie kitu kimoja kimoja. Yaani unarudia kitu kile kile kwa huyo mtoto apatilishi. Ungetamani wakati umesema once, kesho akija anabadilisha, si ndio? Si ndio jameni? Kwa kuwa mwanafunzi mzuri wa kanisani la kwako, kanisani kwenye unaenda, mwanafunzi ambaye akionywa anatii maonyo. Na Bwana anatenda kazi kubwa. Hallelujah. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tuko pamoja? So ni hivyo tu. Aha, muda umetukataa. Endelea. So what? Sikia. Mapepo kutolewa kanisani. Tunaweza tukasema si jambo mbaya. Lakini swali linabaki, haikuwa hivyo tangu mwanzo. Tunaelewa? Tunaelewa? Mapepo kutoka kanisani ama watu kutolewa mapepo kanisani ni kuzuri, lakini haikuwa hivyo tangu mwanzo. Maana wanaweza kuja watu wakeni ambao wana shida, wamepakawa, wakatolewa mapepo. Lakini unafaa uwe ndio mtindo wa maisha ya kanisa. Sasa mnachukua 2 hours za kutoa mapepo, 40 minutes za kuhubiri neno. Sasa mnaelekea wapi? So kutoa mapepo inachukua muda mwingi. Muyaongeleshe mpaka muyaulize siri, mnapanganga nini? Wewe ni yupi? Mara shosho yake nilikufa, umemfunga kwa nini? Oh, na muda unaenda. Alafu kuharibu sana Sunday tena mtu huyo huyo ameanguka tena, mumeanza tena. Kwa nini hutaki kwenda? Tulifunga makano na yeye. Yalikuwa makano gani? Nilimulisha chakula kwa ndoto. Tunafunja chakula cha kwenye ndoto, tunafunja. Umeondoka bado. Shida ilimvalisha pete kwa mkono. Tunang'oa pete, tunang'oa pete, tunang'oa. Hiyo inachukua muda tu bado. Umeondoka ama uondoke? Siondoki. Huyu amejaa dhambi sana. Baba, tunatubu kwa ajili yake. Tubuni, tubuni, tubuni kwa ajili yake. Tunatubu, tunatubu. Unaondoka ama uondoki? Siondoki. Anasema nyingine, mtu mmoja 3 hours. Mpaka inafika mahali watu wanaambiwa, wale wanaweza enda nyumbani, wanaweza enda, niachieni Joshua, Matthew, Otieno. Au wapaki hapa wakimshughulikia, wengine waende. Haikuwa hivyo tangu mwanzo. Mapepo haikutolewangwa kanisani. Watu wakija kanisani wakishaamini Injili wanakuwaje? Kile kimebaki ni kuchaa tu roho, si ndio?
Ukiona mtembeo wa roho watu wanaanguka ni kwa sababu wamelewa mvinyo wa roho. Haleluya. Wamekunywa kamvinyo. Wamelewa spiritually. Usikubali kuja hapa tukutoe pepo hii Sunday, kesho tukutoe pepo wewe. Usitufanyie kazi ya aina hiyo. No. Bado hutachoka kufanya hiyo kazi. Hiyo ndio uliitiwa. Kutoa tu mapepo kila Jumapili. Unatoka kanisani mpaka tumbo limekauka, huna kitu kabisa, unasikia umeisha kuisha. Na umechoka kweli kweli. Wewe unafikiria kutoa pepo ufanyangi toka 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 fire mpaka una hema unachoka kuchoka. Alafu Sunday tena tufanye hivyo. Alafu sasa ukishaenda upate hela, umefanikiwa, umetoroka. Tunaamuru mapepo irudi kwa jina la Yesu. Tunakurudishia tu mapepo yako. Kwa hiyo kuna mambo inafanyika humu makanisani nyinyi ndio utakutana na mambo utasema mambo mengine ni aibu sana. Mchungaji ameema, ametoa jasho, shati lote limekuwa maji. Kila Jumapili, kila Jumapili pepo zako ni suku. Unajua kuna mapepo mengine si mnajua tu ni suku hayaendi. Eh? Kuna mengine hayaendi hivi hivi. Si ile utaamuru toka na itoke. Utakaa hapo 3 hours umefanya kazi, mwisho wa siku jamaa pepo imeondoka sasa. Maisha yameanza kunyooka vizuri. Anaanza tu pole pole, pole pole, umuoni tena. Haki. Haki. Hata kama hatukasirikangi, hatutasema tu sawa tu, afadhali tu ya mapepo yarudi. Kama haya mapepo ndio itakukalisha chini ukuwe muungwana. Afadhali tu tusimame kwa jina la Yesu. Taendelea Jumapili ijayo. Lakini pastor ni mzuri. Unajua tu hawezi rudisha mapepo kwa mtu. Ni kuongea tu by the way. Kuongea tu. Yes, hebu mama kuja. Mama anataka kusema kitu na pia kuja anataka tuombe na wewe kidogo. Nasikia tu vizuri tukiomba na mama. Eh? Oh. Mama alikuwa ameinua mkono.
Mama anaendelea vizuri.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Huwa nikikuja hapa kwa kanisa, nikirudi nyumbani, najisikia vizuri. Lakini nikilala siku mbili tatu, nasikia vibaya, hata kusimama sitaki, kuamka sitaki. Sasa sijui ni nini naendelea na mimi. Sasa mimi huwa nafurahia nikikuja hapa kanisani mniombee. Hata mimi nikiomba, lakini nyinyi pia mnazidi kuniombea hapa. Kwa maana huwezi kubeba mzigo huo peke yako, mpaka tubebe tu wote.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Simama tu hapa mama, tuombe. Hebu tunyoshe mikono kwa mama hapa. Tamka jambo kwa